Bwana ni mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Yesu akiwa ni Bwana kwako, anakupa kitu. Yesu akiwa ni Bwana anakupa kitu. Na ndio maana ukimpokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, jambo la kwanza anakupa maisha. Kuna watu huwa mnasema, oh, nimempa Yesu maisha yangu. Hujawahi kumpa Yesu maisha. Maandiko yanasema ulipokuwa kwenye dhambi ulikuwa umekufa, ulikuwa mfu. Hayo maisha umeyatoa wapi ya kumpa Yesu? Ulipomwamini Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, yeye ndiye akakupa maisha. Sasa Yesu akishakuwa ni Bwana kwenye maisha yako, anakupa kitu. Ni maombi yangu kwa Yesu, yeye aliye Bwana kwenye maisha yako, mwaka huu akupe kitu kwa jina la Yesu. Hata kama atakupa mke ni kitu. Na ndio maana Sulemani alikuwa anajua habari za babake Daudi, alisema Bwana ni mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Akishakuwa Bwana anakupa kitu. Na ndio maana Sulemani anamuita mke kama kitu. Apataye mke apata kitu chema. Mpaka anajua Bwana Yesu akishakuwa Bwana anakupa nini? Kitu. Lakini Yesu akishakuwa mchungaji anahakikisha kile kitu ambacho amekupa Bwana hakipungui. Yesu ambaye ni Bwana akishakuwa mchungaji kwenye maisha yako anahakikisha kile alichokupa Bwana hakipungui. Na ndio maana ya neno Bwana ndiye mchungaji wangu. Bwana akishakuwa mchungaji wangu sitapungukiwa na kitu, kwa maana alipokuwa Bwana alinipa kitu na sasa ni mchungaji wangu. Kwa hiyo alivyonipa Bwana havitapungua kwenye maisha yangu. Acha kila kitu ambacho Bwana amekupa, iwe ni ndoa, iwe ni kazi, acha kisipunguke, kwa maana Bwana ni mchungaji